Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya
Uhali gani mtazamaji wa kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA? Kama ilivyoada mtazamaji, kila siku ya Jumanne muda na wakati kama huu tunakutana hapa katika runinga yako na kufahamishana kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta yako adhimu kabisa, usafiri ardhini hapa nchini. Mimi ni Malkia Nguvu kutoka LATRA, Bima Mbwana Jumbe, ninakualika uwe nami pamoja kwa umoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, kutokana na juhudi mbalimbali za kuboresha huduma za usafiri, kuzuia na kupambana changamoto hii ya ajali hapa nchini, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeanza kutekeleza kanuni hizi za mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa vyombo za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024. Mtazamaji, kanuni hizi zimewekwa saini ama zimetiwa saini na Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi, mnamo Disemba 15 mwaka 2023 na kutangazwa katika gazeti la serikali. Vile vile mtazamaji, kanuni hizi zimeipa nguvu mamlaka ya kuweza kusimamia mfumo wenyewe huu wa VTS pamoja na kuwasimamia wafungaji na wasambazaji wa kifaa cha kufuatilia mwenendo wa magari ama VTD. Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia utekelezaji wa kanuni hizi za mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa vyombo vya usafiri za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024. Na katika hili mtazamaji, ili kuhakikisha kwamba wadau ama walengwa husika wa mfumo huu wanakuwa na uelewa wa pamoja wa kanuni husika, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA iliitisha kikao ili kukutana nao na kuweza kuwapatia elimu mahususi kuhusiana na kanuni hizi. Mtazamaji, Bi Halima Lutavi yeye ni meneja ufuatiliaji usafiri wa barabara kutoka LATRA na hapa anaelezea yale yaliyojiri ndani ya kikao hiko.
Kwa siku ya leo tuliandaa kikao ama mkutano tukiwashirikisha wadau wanaojihusisha na masuala mazima ya ufungaji vifaa vya ufuatiliaji mwenendo wa magari. Tulihusisha pia wadau wengine ambao pia ni watumiaji wa namna moja ama nyingine wa vifaa vile. Kwa mfano, tulihusisha wadau kutoka Taboa ambao wale wanatumia vile vifaa moja kwa moja. Tulihusisha wadau kutoka VETA, wale ni chuo cha ufundi stadi, kwa sababu kwenye kanuni zetu kuna sehemu ambazo zinahitaji mafundi wawe na ujuzi fulani. Katika kupitishana katika kanuni zile, wazo zima lilikuwa ni kuwapitisha wale wadau ambao sasa hivi au wale watu wa huduma wanaofunga vile vifaa ambao sasa hivi wapo, ambao ni ICT, PAC, tuna Tera, tuna U-Track, tuna EasyTrack. Tulitaka tuwapitishe katika hizi kanuni mpya ili sasa wanapokuja kujisajili kama watu wa huduma wapya, kwa sababu sasa hatuwezi kutumia ile kanuni ya zamani, tunatumia kanuni hii mpya ambayo itawachukua wale kama watu wa huduma wapya. Kwa hiyo lazima tuwapitishe waweze kuelewa ni namna gani wanaweza kutenda kazi zao kwa kuenenda na kanuni hii mpya. Lakini pia tunakaribisha na wadau wengine sasa mbalimbali wajue kwamba sasa hivi haijamfunga mtu fulani, lakini kama ni kampuni iliyosajiliwa Tanzania ama taasisi ya serikali, basi anakaribishwa naye kuwa mmoja wapo ya watu au kampuni ya watu watakaofunga vifaa hivi kwenye magari yetu.
Mtazamaji, kabla ya uwepo wa kanuni hizi mpya za mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa vyombo ama VTS za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA za mwaka 2024, mfumo huu wenyewe wa VTS ulikuwa ukisimamiwa na kanuni zipi? Swali hili linajibiwa moja kwa moja na Bwana Geoffrey Silanda ambaye ni meneja uratibu usalama na mazingira kutoka LATRA.
Leo hii tumekutana na hao mavenda ikiwa ni sehemu ya kutoa elimu kwa maana hapo zamani tulikuwa tunadhibiti mfumo wetu kwa kutumia kanuni ya leseni za usafirishaji wa magari ya abiria ya mwaka 2020. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko mbalimbali ya kiteknolojia na mambo mengine, na watoa huduma vile vile wamekuwa wakiongezeka. Kwa hiyo mamlaka imekuwa imejikita katika kusikiliza wadau wetu wanataka nini. Moja ya mabadiliko ya mageuzi ambayo wadau wetu wanataka ni pamoja na kuwa na kanuni mahususi badala ya ile ya zamani ambayo ilikuwa pamoja na magari ya biashara na mambo mengine. Kwa hiyo kutokana na mahitaji haya tumekuwa na kanuni mpya Ya matumizi ya mfumo wa ufuatiliaji wa vyombo ya mwaka 24. Kanuni hii imefanya mabadiliko makubwa kutoka yale yaliyokuwa yanafanyika zamani. Zamani tulikuwa tunapata wazabuni wetu kwa kutumia uzabuni. Tulikuwa tunatoa matangazo na wale ambao waliokidhi vile vigezo ambavyo vilikuwa vinatakiwa na mamlaka ndio hao ambao tulikuwa tukiwapa hizo kazi. Hivi sasa kutakuwa na mabadiliko kiasi kutokana na kanuni za zamani. Zamani tulikuwa tunatumia zabuni, lakini hivi sasa tuna kanuni yetu mahususi. Kanuni yetu mahususi inakidhi mahitaji yote ambayo yalikuwa yanapaswa na yanaenda na wakati uliopo hivi sasa. Kwa mfano mabadiliko ambayo yatakuwepo ni kwamba hivi sasa wale wafungaji watahitaji kupewa cheti. Mamlaka itakuwa inatoa hivyo vyeti baada ya wafungaji kukidhi vigezo ambavyo vimeweka na mamlaka. Baadhi ya vigezo ambavyo vimeweka na mamlaka ni kwamba vile vifaa vya kufuatilia mwenendo wa magari ambavyo vitafungwa kwenye magari itabidi visomane na mfumo wa vehicle tracking system, kwa maana ya mfumo wetu wa ufuatiliaji mwenendo wa magari. Vile vile mambo mengine ambayo tunayaboresha katika mfumo huu, itabidi tuwathibitishe hao mafundi ambao wanafunga hivyo vifaa. Lazima tuhakikishe kwamba wana vyeti vinavyokidhi mahitaji ya kwetu. Vile vile pamoja na uongozi wote, wale wote ambao wanashughulika katika kufanya operations za mradi huu lazima wawe na sifa ambazo ni za hali ya juu na ambazo zinaendana na wakati huu uliopo.
Mtazamaji, wadau hawa waliohudhuria katika kikao hiki wana yapi ya kusema hususan kuhusiana na ile elimu mahususi waliopatiwa ndani ya mamlaka hii?
Niweze kushukuru mamlaka kwa kutupatia nafasi hii ya kushirikiana nao kupitia kwa pamoja kanuni hizi mpya, kwa sababu zimetufanyia wepesi katika kuzitambua na kuwa na wepesi kwenye kuzitekeleza. Elimu tuliyoipata ni nzuri na tunaangalia kwenda kuzifanyia kazi.
Elimu hii nimepokea kwa mtazamo chanya kwa sababu usafirishaji ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Kila siku anatoka mahali anaenda mahali pengine, na wakati huo tuna changamoto nyingi ambazo zinatokea barabarani humo ambazo ni natokana na ajali. Kwa kanuni hizi zinaweza kawa ni moja ya njia nzuri ya kuweza kutatua baadhi ya changamoto zile ambazo zinatokea barabarani, hasa kwenye ajali ambazo ni za kuepukika.
Okay, kwa upande wangu nimepokea vizuri kwa sababu mamlaka inachofanya ni kusaidia kuboresha kwa upande wa sisi vendor na kwa upande wa wasafirishaji. Kwa hiyo kwa upande wangu naona iko vizuri.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi. LATRA inadhibiti sekta ya usafiri wa barabara, usafiri wa reli, usafiri wa waya. LATRA.
Mtazamaji, Bwana Joseph Kaberege yeye ni afisa udhibiti ubora kutoka LATRA na hapa anaelezea namna kifaa hiki cha VTD kinavyofanya kazi.
Kinachofanyika ni kwamba kabla ya kupata leseni ya LATRA, huyu mmiliki wa gari ambalo lina vigezo atakwenda miongoni mwa hawa wa zabuni ambao mamlaka inafanya nao kazi. Baada ya hapo watafunga hichi kidhibiti mwendo kwenye gari. Kikishafungwa kidhibiti mwendo kwenye gari, taarifa za kile kifaa zitatumwa kwenye mamlaka, ambapo zitafika kwenye kituo chetu sisi VTS, ambapo sisi tuna wajibu pia wa kusajili hichi kifaa kukiunganisha na gari husika. Maana yake zile taarifa za kifaa ambazo zimetumwa na mzabuni tutaziunganisha pamoja na gari husika na taarifa zote za mmiliki, na ili tuweze kuliona na tujue hili ni gari namba fulani, gari la nani, la mmiliki yupi na limefungwa na mzabuni yupi. Baada ya kupokea hizo taarifa, tuta activate kwenye mfumo wetu wa VTS. Gari hili litaanza kutuma taarifa moja kwa moja kwenye mfumo wetu na tutaweza kulifuatilia likiwa barabarani, likiwa linatembea, tunaweza kuliona linatembea kwa mwendo gani. Kanuni za matumizi ya mfumo wa VTS, kanuni mpya za mwaka 2024 zinakuja kuondoa changamoto moja kubwa ambayo mwanzoni ilikuwepo kabla hizi kanuni kuwepo. Kabla kanuni kuwepo, tulikuwa tunapata changamoto kubwa in case kama kuna changamoto yote kwenye kifaa, adhabu ilikuwa inamhusu moja kwa moja mmiliki wa gari. Lakini kanuni hizi mpya, kanuni namba 11 inazungumza pia wajibu wa mzabuni. Wajibu wa mzabuni ni upi, anawajibika vipi na hatua zipi inaweza kuchukuliwa asipotimiza wajibu wake.
Na kanuni namba 12 inazungumzia pia wajibu wa mmiliki wa gari au mmiliki msafirishaji chombo cha usafiri. Kwa hiyo kanuni hii imekuwa ni tunaweza tukasema kama ni mwarobaini wa tatizo la matatizo mbalimbali yalikuwa yanakabili mfumo wetu, kwa sababu imegusa pande zote mbili ambazo zilikuwa zikitukabili. Tunajua tuna hatua tunaweza kumchukulia venda au mzabuni kama kuna uzembe wote ameufanya katika kufanya matengenezo mbalimbali, lakini vile vile kuna hatua ambazo zinazochukuliwa msafirishaji kama atashindwa kutoa taarifa kwa wakati juu ya matengenezo ya kifaa chake.
Mtazamaji, bado tupo na Bi Halima Lutavi na hapa anaelezea jinsi mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ilivyojipanga katika kuwafikia wadau hawa ambao ni watoa huduma kama vile wasambazaji na wafungaji wa vifaa hivi vya VTD.
Tunawafikia wasambazaji na wadau wa vifaa hivi kwa kutumia mitandao yetu ya kijamii. Tunaweza kusema vyombo vyote vya habari ambavyo vipo katika nchi yetu tunaweza kuwafikia kwa kutumia TV, kutumia redio, mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, ambao Watanzania wengi wanatembelea humo. Kwa hiyo tunaamini tutawafikia na tutawafikia kwa hatua kubwa zaidi. Lakini pia hata sisi tunapokuwa kwenye kaguzi zetu mbalimbali, tunaendelea kuzungumza na wale ambao tunawafikia kwa karibu na kuwapa taarifa hizi. Na tunaamini kwamba taarifa moja inapompata msambazaji mmoja, basi atamtaarifu na mwenzie.
Mtazamaji, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imeanza rasmi kutekeleza kanuni hizi. Na wakati huo huo, ni kwa namna gani mamlaka hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini imejipanga katika kuhakikisha hawa watoa huduma ambao ndio walengwa wa kanuni hizi wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na kanuni hizi mpya.
Mamlaka namna ilivyojipanga kuwasimamia hawa, manake sasa tunawasimamia na tunawadhibiti. Tutaendelea kuwafanyia ufuatiliaji wa mara kwa mara, kwa sababu mpaka nakuja kumpa cheti cha kumuidhinisha, manake kwanza amekidhi vile vigezo ambavyo kanuni vinahitaji. Kwa kukidhi vigezo vile, simwachi tu akawa huru wa kufanya anachojisikia, manake nitakuwa nafanya tathmini ya mara kwa mara ya utendaji kazi yake, kwa maana kupata malalamiko labda kutoka kwa wale wapewa huduma, labda analalamika, mimi huyu mtoa huduma wangu alifunga kingamuzi hafuatilii malalamiko yangu. Mfano kama kwenye kanuni kuna sehemu imeeleza kabisa akipewa taarifa zaidi ya mara tatu akashindwa kuifanyia kazi ndani ya masaa 24, tayari huku tuna uwezo tukamwadhibu. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunafanya ni ufuatiliaji wa mara kwa mara, ni namna gani anaenenda na utaratibu wa kuwahudumia yeye wale waliowafungia vile vifaa. Kwa hiyo mimi kazi yangu itakuwa ni kufanya ufuatiliaji. Na kufanya ufuatiliaji maana yake nitakuwa nafanya ukaguzi mara kwa mara kwa kupitia mifumo, kuangalia ni namna gani wale watu wapokea huduma wanaridhika na huduma wanayopewa na mtoa huduma wao.
Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya.
TBS katika masuala mazima ya VTS anahusika katika kukagua. Sote tunafahamu kwamba TBS ana matawi nchi za nje. Kwa hiyo kabla vifaa hivyo havijasafirishwa kuletwa hapa nchini, ni majukumu makubwa ya TBS kuhakikisha kwamba hivyo vifaa vinatakiwa vinakaguliwa na kuhakikisha kwamba viwe na katika hali ya ubora. Hata hivyo sisi kama mamlaka tutahakikisha tena kuvikagua vizuri, kwa maana tuna watu wetu wa masuala ya ufundi na ICT kwa ujumla, nao watavikagua vifaa hivyo na tutazifanyia majaribio kwenye mabasi na kuhakikisha kwamba hivyo vifaa vinasomana na mfumo wetu wa vehicle tracking system. Kwa hiyo ujio wa kanuni hii utakuwa manufaa sana. Kwanza utatoa fursa kwa wawekezaji wengine ambao wenye uwezo zaidi katika kufanikisha huu mradi wetu wa vehicle tracking system.
Mtazamaji, wadau hawa vile vile ambao ndio walengwa mahususi katika kanuni hizi za mfumo wa kufuatilia mwenendo wa vyombo vya usafiri za mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA za mwaka 2024 wana utayari kiasi gani wa kutekeleza ama kufanya majukumu yao kwa mujibu wa kanuni hizi mpya?
Yes, tupo tayari kuanza kuitekeleza kwa sababu ina manufaa kwetu wote. Inatusaidia sisi kufanya majukumu yetu na pia inawasaidia wasafirishaji kufanya majukumu yao. Okay, vigezo huwa vinakuja na changamoto nyingi kama tunavyofahamu, lakini kwa upande wetu tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunakidhi vigezo na pia tunatoa huduma ambayo ni nzuri.
Kwenye kutekeleza kanuni hizi, kitu cha kwanza tunaenda kuangalia swala la ubora wa vifaa ambavyo tutakuwa tunasambaza, lakini cha pili ni upande wa mafundi ambao tunawatumia katika miradi hii. Tutahakikisha ni watu ambao wenye elimu ambayo imelengwa au imetajwa katika kanuni hizi.
Sisi kama VETA Nadhani tutaweza kuichangamkia hii fursa, hasa tukizingatia kama sisi ni wazalishaji wa mafundi wa aina mbalimbali, na hata kwenye hizi vifaa naamini kabisa tutaenda kuwa na mafundi ambao ni mafundi mahiri na mafundi bora, wanaweza kufanya installation ya hivyo vifaa, lakini pia kuvifanyia service ama kuvitengeneza pale vinapokuwa na hitilafu, na hata kuvisambaza vifaa hivyo pale ambapo sheria ya mambo ya manunuzi katika utumishi wa umma itaweza kuturuhusu.
Mtazamaji, wapo baadhi ya wasambazaji wa vifaa hivi vya VTD ambao walifungiwa na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA katika kutoa huduma hii ya usambazaji wa hivi vifaa. Na sasa kanuni hizi mpya zimeanza kutekelezwa. Je, hawa wasambazaji wanaruhusiwa kuomba tena?
Zamani kipindi tunatoa huduma hizi tulikuwa tunatumia kanuni ya 51 ya kanuni za usafirishaji magari ya abiria za mwaka 2020. Na kule katika kanuni ile ilisababisha tukaenda kuingia katika mikataba, yani wale watabidi waingie mkataba ili kutekeleza ile kanuni. Lakini kwa kanuni hizi mpya, maana ile mikataba tena haifanyi kazi. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wamesitishiwa huduma sasa watakuwa wanaingia huku ni fresh, watafuata kanuni hizi zinavyotaka. Kwa hiyo chochote kitakachoendelea huku ni kitu kipya. Kwa hiyo wataingia kwa kanuni mpya za mwaka 2024 na sio zile kanuni za mwaka 2020. Kusitishwa kwa huduma ilikuwa ni kwamba wasiendelee kusambaza vidhibiti mwendo vingine, bali waendelee kuvifanyia service vile ambavyo tayari wanavyo. Ila kwa huku sasa wanaingia sasa wote watano ambao tunao sasa, wale wote watano wanaingia kama watoa huduma wapya na wataomba maombi mapya na wataidhinishwa ama kutokuidhinishwa kwa kanuni hizi mpya.
Mtazamaji, kanuni ya 8.1, kanuni hizi mpya imeweka bayana kabisa kwamba LATRA itakuwa inatoa cheti cha idhini kwa msambazaji wa kifaa cha VTD ambaye ameidhinishwa na LATRA. Hii ina faida gani kwa msambazaji huyu?
Cheti cha idhini kama kanuni inavyotaka ni tunasema ni utambulisho kwanza kwamba kweli huyu mtu amepitia mahala sahihi mpaka kufanya kazi hii anayoifanya. Sio mtu tu ameamua kufanya vile anavyo, sababu wajanja wengi mjini hapa ambaye anaweza akacheza na mfumo akanunua hivyo vifaa akafanya shughuli zake, lakini cheti cha idhini ni lazima awe nacho, kwa maana inaonyesha kwamba amepita kwenye mamlaka inayodhibiti usafiri wa ardhini, akafanyiwa majaribio kutumia vifaa vyake, akafanyiwa majaribio yeye kama msambazaji, mamlaka ikajiridhisha kwamba huyu atafanya kilicho bora kwa kadri mamlaka ilivyotegemea kutoka kwake, kwa sababu kikubwa hapa tunalinda usalama wa wale watumia huduma, kwa maana abiria. Kwa hiyo na vyombo tunavyodili navyo hivi ni vya usafiri wa abiria na vifaa tunavyoenda kuweka pale ili kulinda usalama wa abiria wale. Kwa hiyo mpaka yule aje kupata ile idhini, maanake kwamba ameshafanyiwa majaribio kadhaa, amepita zile test au yale majaribio. Kwa hiyo mamlaka imejiridhisha kwamba anaweza akafanya kazi kwa weledi na tukafikia lengo tunalotaka kufikia, ambalo kupunguza ajali na matukio mengine ya ajabu ajabu barabarani.
Mtazamaji, wadau hawa mahususi kabisa ambao wamelengwa ndani ya kanuni hizi mpya za mfumo wa kufuatilia mwenendo wa vyombo vya usafiri za mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA za mwaka 2024 wanamshukuru CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA, pamoja na mamlaka kwa ujumla kwa kuja na kanuni hizi mpya.
Wito wangu kwa mkurugenzi mkuu wa LATRA ni kuendelea kudumisha mahusiano kati ya LATRA na VETA kwa ujumla, kwa sababu sote ni serikali, na kama tunajenga ni nyumba, tunajenga nyumba moja, basi tushirikiane ili kusaidia juhudi za rais kuweza kutoa maisha bora kwa Watanzania.
Mimi naiambia tu kwamba sisi tuko pamoja nayo, lakini pia tuendelee kushirikiana sisi na mamlaka pamoja na wasafirishaji ili kuhakikisha tunafanya kazi inayotakiwa.
Tunashukuru kwa elimu hii tuliopewa siku ya leo na tunamwomba azidi kutupa elimu.
Mtazamaji, vile vile Bwana Geoffrey Silanda hapa yeye anatoa wito kutokana na uwepo wa kanuni hizi mpya.
Kama ambavyo nilisema hapo awali, hiki ni sehemu ya maandalizi ya utekelezaji wa hii kanuni mpya ya ufuatiliaji vyombo vya moto ya 2024. Kwa hiyo baada ya maandalizi haya tumewapitisha hatua kwa hatua kwa namna ambavyo mamlaka imejipanga kuchukua hatua mbalimbali iwapo itathibitika kwamba msambazaji hatoi quality, yani kwa maana kwamba iwapo itatofautiana na mahitaji ya mamlaka.
Na hatua mbalimbali zitachukuliwa ikiwa pamoja kuwasimamishia ufungaji. Yaani tukigundua tu kwamba kutokuwepo na utekelezaji mzuri, kuna adhabu inasema kwamba tunaweza tukamsimamisha kwa muda wa siku 30. Na ikithibitika kwamba ataendelea vile vile kwamba taarifa tunazozipata kutoka kwenye mfumo wake na mfumo wetu hazisomani, basi tuna uwezo kabisa kusimamisha huduma yake.
Usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA,
Mtazamaji, kufikia hapa ndiyo tamati ya kipindi hiki cha usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo. Usisite mtazamaji wetu kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo unaiona katika runinga yako hapo chini. Vile vile usisite kutufuatilia katika tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz ili kufahamu masuala mbalimbali yanayotekelezwa na sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini kupitia mamlaka yako ya LATRA. Vile vile mtazamaji, endelea kutumia mfumo wa taarifa kwa abiria ama PIS ama kwa kimombo unafahamika kama Passenger Information System. Ndani ya mfumo huu utapata kufahamu kuhusiana na muda mahususi wa mabasi kuwasili katika vituo mbalimbali vya mabasi hapa nchini, pamoja na kufahamu mwendo kasi wa gari lile ambalo utakuwa umepanda. Mtazamaji, vile vile tumia mfumo wa imrejesho pamoja na kutupigia namba zetu za 0800110019 ama 0800110020 ili uweze kupatiwa majibu ya maoni yako, changamoto pamoja na mapendekezo pamoja na mambo mbalimbali ambayo ungependa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA iweze kuweza kuyaboresha, kwa sababu pamoja ndipo tunaboresha sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Hadi wakati mwingine mtazamaji, nikutakie wakati murwa, pamoja kwa usafiri bora.
pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eh? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo, lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa. Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini